Serikali kuu na ya kitaifa imetakiwa kuharakisha mpango wa kuwatafutia makao watu ambao wanaishi karibu na maeneo hatari ya maporomoko wakati huu ambapo mvua ya El Niño inatarajiwa kuanza kunyesha nchini ili kuwakinga dhidi ya athari za janga la mafuriko. Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang na maafisa wa kukabiliana na majanga wameomba wakazi ambao wanaishi katika sehemu za chemichemi au vilima vya kuporomoka kuhamia maeneo salama kabla ya hatari. Kaunti hiyo ni miongoni mwa kaunti nne za kaskazini mwa bonde la Ufa ambazo hukumbana na majanga ya mafuriko mara kwa mara.
We want to tell national government, can you expedite the process that we agreed, that you look for alternative land so that we can be able to get all those people living on those fragile mudslide area, prone areas. We can get them out of those places and give them alternative land.
Tunahimiza watu ambao wanaishi katika sehemu hatari, tafadhali, ukiona unakaa sehemu ambayo inaweza leta an emergency kwa maisha yako ama hata a disaster event, tafadhali, maisha hairudiwi tena, maisha ni moja. Tafuta sehemu ambayo kwa Kiingereza inaitwa safer grounds, ukae huko hadi wakati ya msimu wa mvua itapungua, ndio unaweza rudi kwa nyumba yenu.
Hizo mito zinafurika wakati tunakuwa na mvua nyingi, so tunawaambia kwamba hata watoto ambao wanatoka shule tujitahadhari ili wasivuke ile mito, alafu tutapata janga mbaya.